Bwana Roja, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Kwema?
Kwema ndugu yangu, nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Bwana, leo kuna story kubwa ambayo imemake headline kuanzia majira ya saa 6 mpaka sasa hivi. Story ni Haji, story ni Haji, Haji imekuwaje? Bwana, kwanza taarifa umeipokea ukiwa wapi?
Hii taarifa imekuwa nilikuwa kwenye shughuli zangu, kwenye kazi zangu, nikaona kwenye peji fulani fulani vya habari. Ni taarifa sahihi ambayo sisi tulitegemea itakuwa hivyo kutokana na tatizo ambalo nyuma lililotokea. Kwa nini tunasema hivyo? Unajua, unapokuwa kwenye sehemu ya usemaji au unapokuwa sehemu ya kioo cha jamii au kuna sehemu watu wanakupa dhamana ya kukuamini kwenye timu zao au kwenye kampuni zao, uwe weza msemaji au jambo fulani, inahitaji hekima iwe kubwa sana na zaidi sana. Haji hii michezo kashaizoea. Alivyokuwa katika timu yetu Simba Sports, nakumbuka kipindi kile alifungiwa, baada ya kufungiwa wakaenda wakatoa faini, jambo likafanya nini, likaisha. Hii hapa kama mara tatu mambo anafanya. Ni kila siku ni mtu ambaye anaudia mambo ni yale yale. Anatakiwa ni mtu ambaye ajifunze yeye ni nani kwenye jamii, watu wanamwangaliaje. Ni kitu ambacho hakina msingi. Huwezi kwenda kubishana na mtu ambaye taasisi kubwa kama TFF ni mtu ambaye anamiliki michezo yote ya mpira nchini kwetu. Karia ni mtu mmoja mkubwa sana. Hata kama ulimwona amekosea, labda wewe umeona mwanzo wako umeona kakosea, wewe utakuwa tukae kimya, uangalie mambo mengine. Kila mmoja anakuwa na mahaba na timu yake. Labda yeye alikuwa na mahaba na Coast, yeye baadaye aliona kile kitu akaenda kwenda kumtolea maneno makali mzee wa watu. Mzee akachukia. Na sio mzee kuchukia mzee, jamii, watu wote kama vile swala hawajaipendelewa nao. Na kila mtu alikuwa wasubiri uone TFF watafanya nini. Hukumu ambayo waliompa leo ya miaka 2, kwa mimi naona kama ni hukumu ni ndogo sana. Aje
Kwa nini ni ndogo? Kwa nini ni ndogo Roja?
ni michezo hiyo Haji kaizoea sana. Ni eza na hapo huyu Karia aje alifungiwa jua miaka nyuma. Huyu Karia ndo akaja kujani kumfungulia. Na ningependa zaidi Haji angefungua hata miaka 10 au weza hata maisha. Masuala ya mpira asijihusishe nayo. Kwa nini nasema hivyo? Haji ni mtu ambaye wa kuwataki sana watu, kuwasema sana watu vibaya kwenye vyombo vya habari. Ni mtu ambaye akitoka sehemu atoki kwa mema, si kwa nini? Katoka Simba pale, hata kama ulikuwa kuna mambo yako unadai au kuna kitu ambacho wewe na uongozi hamjaelewana, ilipaswa wewe ukae nao chini uzungumze nao, uuze basi nadai kitu fulani kitu fulani, watu wakulipe. Kila siku alikuwa anasema vibaya Mo, Babla, kila siku ni watu lazima awaandame wa watu kila siku. Hakika akuta watu ambao wenzake understand, ambao wanajielewa, wanajitambua. Mo ana shughuli nyingi sana za kufanya. Ni mtu ambaye ana kazi nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo hawezi, hana muda kukaa wakaanza kumkumbishana na Haji. Ndio maana akawa kama muda mwingi anamwangalia tu. Akaenda kwa dada, kwa msemaji wetu sio bora Babla, kila siku anamwandama. Mule mama kila siku anamwangalia tu. Unajua kila kitu wewe kila siku una attach watu kwa mabaya. Mungu unajua anaona. Na siku zote Mwenyezi Mungu anasema malipo yanakuwa hapa hapa duniani. Huko tunapokwenda chini ni masuala mengine. Watu wamekaa chini wakawa wamwangalia dua zao. Najua kwenye nafsi zao, mioyo yao vitu havipendi, wanasononeka. Kwa hiyo Mungu naye akaona sisi huyu leo anamfanyia Mo. Leo anamsema Babla vibaya. Kesho kutwa akaenda kumwatachi rais wa mpira wa nchi hii Karia. Anamjia Karia juu na kumnyosha vidole Karia hivi wewe. Kwanza kumnyosha tu mtu kidole hivi ni tusi. Ina maana hujamheshimu yule mtu. Sasa na wale ambao walikuwa wanasema vibaya wamekaa kimya wanaangalia. Karia mwenyewe kaona huyu kumbe hana adabu hana nini na nini. Kama kumpa hiyo hukumu. Nasema hiyo hukumu ilikuwa haimtoshi, angetakuwa apata hukumu hata ya maisha ili masuala hii ya mpira aachane nayo. Bwana hebu angalia. Mwangalie Bumbuli.
Ndio.
Bwana Bumbuli ana heshima na mpira. Bwana Bumbuli hana tabia ya kumtukana mtu, kumsema mtu ovyo ovyo. Hana tabia ya kumtaki mtu vibaya Bumbuli. Bumbuli anaweza akaongea masuala ya Yanga, vionjo fulani sema na Yanga ni vitu vya kawaida tu. Ni mtu ambaye mtulivu. Angalia Hamed, msemaji wetu sisi. Kila siku Hamed hana tena Hamed huyu aje anamwandama sana kwa maneno ya ovyo ovyo. Lakini ni mtu ambaye hamjibu, ni mtu ambaye anamwangalia, anajua unajua kila siku watu unakuwa unasema vibaya afu watu hawakujibu. Lazima mwenyewe ukae chini wa mind akili yako. Nini mimi kila siku nasema watu vibaya, kila watu wenyewe hawana habari na mimi.
Lazima mwenyewe ujitambue, ujue mimi nafanya nini. Ndio maana nasema Haji miaka 2 aliopewa hii na hiyo faini ya milioni 20 alipe, kama ana akili akae chini ajitambue. Na kama muda utakwisha ikisha muda wake ambao alopangiwa apumzike, akirudi tena kwenye game, hawe msemaji ambaye atulie, awe msemaji ambaye afanye vitu vya sahihi, sio kwa touch touch watu, kwa nini watu, kwa sasema watu. Hiyo haileti mantiki kwenye mpira. Mpira wa Tanzania watu wanataka mpira uende mbele, sio mpira urudi nyuma. Watu wanakwenda mpira. Siku hizi mpira biashara bwana, asikwambie mtu.
Ndio. Ndio.
Siku hizi mpira unalipa, siku hizi mpira biashara. Vijana wanatajirika kupitia mpira huu. Watu vijana wadogo wadogo tunaona kina Fei, tunaona kina Shabalala maisha yao tunayaona, kina Mkude tunaona, kina Kapombe tunaona, kina Msuva tunaona maisha yao sasa hivi yanavyoenda, kina Samata katokea huko kaenda huko mbele tunaona maisha yao. Kwa hiyo mpira ni watu sasa hivi imekuwa kama biashara kubwa. Kwa hiyo kama wewe unakuwa msemaji wa mpira, sema kwa mema yai, takia mpira uende mbele, sio mpira urudi nyuma. Acha kama unaona kuna sehemu una shida na viongozi au unagombana na viongozi, kaa nao chini. Bwana jamani, mimi hapa na shida na hivi na hivi. Na imani watu wana busara, lazima jambo lako litaisha vizuri. Lakini kama unakuwa siku mtu wa hivi, mtu wa hivi, mtu wa hivi, mwisho wa siku unakuja unafungiwa kama hivi.
Lakini Roje, kulingana na adhabu ambayo imetolewa, kuna nafasi ya Haji Manara yeye kukata rufaa. Unadhani miaka 2 ilikuwa inatosha zaidi ama apunguziwe? Kwa maana unajua Haji anafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, mpira ndio umemfikisha hapa ambapo yeye yupo sasa hivi. Unadhani adhabu ambayo imetolewa iliangalia pande zote mbili ama kuna namna nyingine ambayo TFF wameangalia?
TFF wamesema Haji asijihusishe na masuala ya mpira. Yeye ni balozi si wa GSM, si wa nini wa nini wa nini. Na imani kwenye kazi zake za kibalozi wao hawajamfungia, mimi naona hivyo. Kwa mimi ninavyoona, wao wamemfungia kwenye masuala ya kusemea nini mpira. Adhabu aliyopewa ya miaka 2 kwangu ni adhabu ni ndogo sana. Kwa nini nasema ndogo?
Lakini ana familia Roje.
Yes, msemaji ubalozi, balozi wa GSM anamlipa huko, balozi wa nini Bakhresa anamlipa huko. Sasa so wanamlipa huko. Wote kwa anachukua hela. Kwa hiyo asemee kule, achukue kule kwanza, hii huku kwanza atulie kwanza, hii akae akili yake ikishakuwa ya kujielewa, baadaye watu watamrudisha huko. Miaka 2 ni midogo. Sababu alishafungua mara kwanza, watu wakaja wakamfungulia Simba na akaja akishafungiwa, watu uongozi ukatoa hela yake, hela ikamlipia faini yake. Sasa kwa nini kila siku ni mtu ni huyo huyo tu? Kwa hiyo kila siku ni mtu huyo. Kwa nini yani mtu habadiliki? Kwa nini ubadiliki yani kila siku ni wewe tu? Haji ana kitu kimoja ambacho lazima watu waelewe.
Ndio. Kitu gani?
Haji anaweza akagombana na mtu. Afu akiona mtu kamzidi maneno, anakimbia kwenye huruma wa vyombo vya habari na wananchi. Ndio hicho kitu anacho. Kwa nini? Kutoka bana ile hali yake alivyo, najua ile nini, labda ajua nikimbilia kule watu watafanya watanionea huruma. Ndio maana sasa hivyo vitu aachane navyo. Yeye ni mtu maarufu, yeye ni msemaji anajulikana, ni mtu ambaye Simba mpira huu ndo umemfanya mpaka GSM kamuona, Azam kamuona kupitia mambo ya mpira. Kwa hiyo ina maana ataporudi huku aelewe nini anachokifanya. Asio kila siku ni mtu ambaye ugombana na watu, ni mtu ambaye ukuongea na watu. Sio vizuri hivyo.
Sasa Roje, mpira wetu unakuwa na sheria zinaendelea kutungwa, mambo yamezidi kuwa mengi Tanzania, stories zimekuwa ni nyingi. Unadhani kitu gani kifanyike haswa ili kudhibiti sasa haya mambo ambayo yanaendelea kama kuchafua ramani ya mpira wa Tanzania?
Kikubwa tu ninachosema kifanyike kwa hawa wasemaji wetu wa hizi timu zote hizi, Simba, Yanga, Mtibwa, nani wote kote huko.
Ndio.
Wakina Kifaru nani. Ina maana wasemaji wa timu wawe wana mantiki ya kujua mimi nasemea timu fulani, lengo mpira uende sehemu fulani, watu mpira ufike mbali. Usisemee timu fulani kwa ajili ya kusemea watu vibaya. Ili lengo tukuze vipaji kama hivi. Unaona watu kama tukuze vipaji kama hivi. Watu wacheze mpira, usemee mpira mtu fulani, msemee mtu fulani kwa vizuri, Manula ni mzuri msemee au Yanga timu nzuri kwa vizuri, au Simba timu nzuri, ili mambo yaende mbele. Watu wanataka kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Mimi na ushauri wangu kwa wasemaji wote wa Tanzania hii wa mpira huu, wawe na kalia, wajue mimi taasisi ninayosemea ni taasisi kubwa. Semea mpira, ukuze mpira, mambo yaende mbele.
Na tukiachana na habari za Haji Manara, bwana, Young Africans walitangaza wao kambi yao wataifanyia Aviki. Mnyama Simba yuko zake Misri huko kwa Firauni. Unadhani Yanga wameishiwa ama tu ni mbinu za kutaka kufanya maandalizi mapema ili mnyama akija aangukie pua tena kama msimu uliopita?
Kwanza kwa Simba Sports msimu ni msimu wetu. Yaani mapema nyota njema inaonekana mapema sana. Msimu wetu mimi nakwambia wanakuishia msimu wetu.
Kipi kinakupa uhakika? Kwa sababu ya Augustine Okrah?
Hakuna tuiteleza msimu uliopita.
Ndio.
Viongozi walikaa chini wakajua wapi tumekosea wapi.
Ndio.
Unajua nyota njema huonekana mapema.
Ndio.
Kia nikiangalia mbeleni Simba vikombe vyote hivi anakomba msimu unaokuja.
Vikombe?
Vyote anakomba. Vyote ambavyo msimu tumevikosa vyote vinarudi. Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Sina mantiki kwa sababu Simba wako nje, kambi yao iko nje, sina mantiki hiyo. Na mantiki na timu yangu, usajili ambao wa msimu unafanyika ni usajili sahihi, usajili mzuri ambao tumechukua wachezaji ambao wanajua malengo yao kuja kuwapa Simba ili vikombe Simba na heshima mashabiki wa Simba. Nilimsikia kocha wa viungo anasema mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi. Furaha yao vikombe vyote virudi, vyote vitarudi. Na mantiki wanataka furaha, na kweli tunataka furaha ambayo ya msimu huu tumekosa. Kwa uongozi kujipanga na wachezaji ambao tunachukua, furaha itarudi. Kwa Young Africans kwenda kuweka kambi wapi?
Avic Town.
Sio kwa nili hapo Kivukoni.
Wapi? Ndo Avic Town bwana.
Si kwenye majengo ya GSM ya kamili yake feti zake zimeweka kambi kule. Unajua hii Tanzania ina yani sana sana nyingi sana unajua. Unajua watu nchi na wananchi acheni. Nchi ina wajanja, ina wasanii, ina mambo mengi sana. Yaani ndio maana acha nchi iende. Unajua kila sehemu
Mjanja ni nani na msanii ni nani bwana Roger?
GSM ni wajanja afu na wasanii watu wa mjini wengi pale. Unajua ukishawekaje mtu wa mjini, Saidi nani engineer watu wa mjini, boss wao nayo wanamuingiza kwa mtu wa mjini naye watu wa mjini, nchi na wajanja, asikwambie mtu.